Wahenga waliosema damu ni nzito kuliko maji hawakuwahi kukosea, kwa sababu lolote ambalo utalifanya familia bado itaendelea kuwa familia as long as ni watu ambao wanashare damu moja. Star kimuziki ambaye hivi sasa anaendelea kuja vizuri sana akiwa anatamba na project yake ya Side to Side, azungumzia Lita Choma pamoja na Cheche kutoka klabu WCB. Zuchu ameendelea kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na post ambayo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu bwana, tunafahamu maisha yake halisi sana au maisha yake kiundani zaidi yalikuwa kama jekwazo. Wengi tunafahamu ni mtoto wa Malkia Khadija Kopa, akaingia kupitia klabu ya WCB, sehemu ambayo kuna endorsement kubwa zaidi ya kumfanya kuwa maarufu sana kwa sababu hata promotion ambayo amepewa. Lakini wengi tulikuwa hatufahamu zaidi the story behind kuhusiana babake na Zuchu imekuwaje kwaje, kwa sababu mara nyingi tunaona mamake ndio mtu ambaye amekuwa akimsupport, kwa sababu mamake ni mtu maarufu zaidi, ni mtu ambaye amekuwa akihusika sana sana kwenye sanaa ya mziki wa mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Zuchu. So kupitia ukurasa wa Instagram, Zuchu ameposti picha akiwa na babake mzazi ambao wengi zaidi kwa ambao tulikuwa hatujafahamu huenda kama ni babake mzazi, lakini nasikia kwamba babake pia alikuwa akijihusisha na swala zima la mziki. So of course kuna watu wataalamu wanaweza kawa wanamfahamu, lakini kuna baadhi ya watu kama mimi huenda kawa walikuwa hawamfahamu babake na Zuchu. Ameposti picha babake ambaye inasemekana kwamba walikuwa hawana ule ukaribu mkubwa sana, na hata Zuchu jina yake ukiangalia anaitwa Zuhura Kopa na hatumii jina la babake mzazi. Na hata kwenye interview nyingi tu ambazo mamake amezifanya alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu alikosa mapenzi yale ya moja kwa moja kutoka kwa babake mzazi. Yani ni kama ile lifestyle ambayo Diamond Platnumz alipitia maisha yake kabla ya kuwa superstar na baadaye kuja kuwa ni mtu maarufu zaidi, kwamba aliweka wazi kwamba ukaribu kati yake na babake mzazi ulikuwa haupo sana, lakini yeye na mamake ndio watu ambao walikuwa ni karibu sana.
Kupitia.
So vile vile ilikwenda sambamba kwa Zuchu kupitia record label ya WCB. Picha aliyopost, amepost picha akiwa na babake mzazi, alafu caption aliyoandika ni kinukutu, aliandika hivi: 2020 is official my favorite year. Alafu akaandika babangu, akaweka kimoji fulani cha kulia, akaandika ala atuweke karibu leo mpaka milele, amani ninayosikia hakuna anayeelewa, I have never felt this complete, yaliyopita amepita, ala atuongoze kwenye yajayo, I'm so happy. Akamalizia na emoji fulani ya kopa. Alichokiandika Zuchu ni kwamba kwanza anaamini mwaka 2020 ni mwaka ambao ni mzuri sana kwake. Of course kuna mambo mengi sana yametokea ikiwemo kuwa sign chini ya label kubwa zaidi na kuwa na mwaka ambao amefanya vizuri zaidi kutimiza kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwenye mziki. Lakini kitu cha msingi zaidi, familia waga ni kitu ambacho kinaendelea kuaga mbele sana. Mwaka 2020 umeendelea kuwa ni mwaka mzuri zaidi kwa mwanamuziki Zuchu baada ya kuweza kurekebisha ile hali ambayo ilikuwepo kati yake pamoja na babake mzazi, yani kutokuwa karibu, kutokuwa na ule undugu kama baba na mtoto. Of course kwa 2020 kwake limeweza kusuluhishwa hilo swala, na akasema sana kwamba anamwombea babake aweze kuishi milele miaka mingi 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 mingi, na anasema amani ambayo amekuwa akisikia pale ambako ameweza kusuluhisha tatizo ambalo lilikuwepo kati yake na babake ni amani kubwa sana ambayo hajawahi kuweza kuipata. Na amesema kwamba amekuwa ni mtu ambaye amekuwa na furaha kubwa zaidi baada ya kuwa karibu na babake ama baada ya kumaliza yale yote ambayo alikuwepo kati yake yeye pamoja na babake mzazi. Hili ni swala ambalo ukiangalia liko so emotional, jinsi ambavyo Zuchu ameelezea kwamba alikuwa ni mtu ambaye labda alitamani mapenzi ya baba, lakini ndio hivyo mambo alikuwa hajakaa sawa. Na tunaamini mara nyingi sana matatizo yanayotokea kwa wazazi yanakujaga kupelekea mpaka watoto kuja ku experience swala zima kama hili. So kwa Zuchu hivi sasa anasema yeye na babake official wako poa zaidi. Tujafahamu kwa mamake limekaje kaje, lakini kwa sababu mtoto kashapata nafasi ya kwa karibu na babake, ni jambo limekuwa la heri zaidi ambayo tunaamini kwa hivi sasa tutaanza kumuona babake mzazi na Zuchu akiwa anatoa support kubwa zaidi kwenye mziki wa Zuchu, lakini vile akiwa anaonekana kwenye vitu mbalimbali ambavyo Zuchu atakuwa anavifanya kuanzia saa hii. Baada ya posti, watu mbalimbali mashuhuri ambao pia waliopendezwa na hichi kitu ambacho Zuchu amekiandika, yani kuonyesha kwamba amekuwa mtu maarufu, amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuingiza mkwanja kiasi fulani, lakini bado akaendelea kuthamini zaidi wale watu wake wa karibu, yani kujaribu kutengeneza ule ukaribu, yale mapenzi na watu wake wa karibu, pale ambako ataanza kula matunda basi ya ushujaa wake katika mziki, basi awe anakula pamoja na watu wake wa karibu zaidi, mahususi zaidi familia yake ambaye ni babake pamoja na mamake mzazi. Wema Sepetu alikuja Comment Amini Shala akaandika this is sweet, alafu akamalizia na emoji fulani ya kopa. Mimi Mars vile alikuja ku comment na kuweka kama emoji fulani ya kushukuru na kuweka kopa. Kumbuka Wema Sepetu na Mimi Mars wote wawili baba zao walishatangulia sehemu ya haki, so huenda ni watu ambao wanaamini sana kwamba mapenzi ya baba ni mapenzi makubwa sana, na mtu kukosa mapenzi kama haya ni jambo ambalo haliko sahihi zaidi. So unaweza kwa experience wao, wanaweza kwa experience jinsi gani ambavyo baba anakuwa akiwa na umuhimu mkubwa sana, ndio maana wakaja waka comment kwamba kiasi fulani waliguswa kwamba Zuchu babake yuko hai, basi ilimbidi tu aweze kupatana na babake, kwa sababu kuna wengi walitamani nafasi kama hizi, lakini ndo kama hivyo, ukiangalia wazazi wao baba zao hawako tena. Kwa hivyo vile Lukamba akacomment inshallah amina, Nchezeke akaja akacomment kama kwa kulia, yani la so emotional, alafu imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Ukiachana na hizi comment za watu mbalimbali mashuhuri, lakini jambo ambalo limeonekana kwa hivi sasa ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika katika kuleta ule ukaribu wa Zuchu pamoja na babake mzazi. Hii ni kwa sababu Diamond vile vile ni mtu ambaye amepitia kwenye life kama hili ya kuwa na baba, lakini babake ndio hivyo alikuwa kama wako sawa, lakini mwisho siku baada ya kuwa superstar babake anaonekana kuja kulalamika, mara Diamond amtunzi yeye pamoja na dadake ambaye ni Queen ambao wote hawa wako kupitia klabu ya WCB. So maneno yalikuwa ni mengi sana, na tunakuja kuona kwamba Diamond alipitia wakati mgumu sana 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 kutokuwa karibu na babake, maneno yakiwa yanatungwa mengi sana, lakini vile babake akiwa anaongea maneno mengine ambayo yalikuwa hayako sahihi zaidi. Lakini of course baadaye Diamond alikuja kusettle ile kitu ambacho inakuwa inaendelea kati yake pamoja na babake mzazi. So huenda Zuchu vile vile aliamua kutumia mbinu hiyo ambayo Diamond Platnumz aliitumia, ama huenda Diamond Platnumz alikuwa ndio mshauri mkubwa sana wa Zuchu kupatana na babake, akiamini kabisa huu ni mwanzo tu wa mafanikio yake, na huenda kuendelea kufanikiwa basi anahitaji tu zile blessing kutoka kwa babake, ama kuwa tu na ule upendo kutoka kwa babake akiwa na support kazi zake, ama kwa namna moja ama nyingine tokiwa anamwombea katika mambo mbalimbali ambayo anakuwa akifanya kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki. Tunafahamu kwamba watu wengi maarufu sana wanaokutaga na situation kama hizi na kujaga pale mtu akisha kuaga maarufu maarufu ndiko ambako baba anakuwa akijitokeza. Kwa Zuchu ndo wanaanza mziki na ndani tu miezi mitano amekuwa na mafanikio makubwa sana. So kwa upande mwingine wale watu wamedis kwamba huenda babake ameamua kulabda kutaka kupatanisho baada ya kuona Zuchu ameanza kupokea matunda katika mziki wake, ameanza kuanza kuonekana kuwa ni mtu ambaye ni maarufu zaidi, na huenda babake kama ameamua kutumia nafasi kama hii ili yeye vile aweze kutrendi kwa kipindi hiki. We all don't know kwa sababu hatufahamu zaidi kiundani kuhusiana na historia ya Zuchu pamoja na familia yake. Lakini tunachofahamu ni kwamba Zuchu alikuwa ni mtoto ambaye anaishi sana na mamake, alikuwa ni mtoto ambaye anampenda sana mamake, na huenda basi kukosa mapenzi ya baba kukamfanya yeye mwenyewe kulitafuta penzi la babake na kutaka kurekebisha mahusiano ambayo kunaye kati yake pamoja na babake huyo mzazi, ambaye kupitia ukurasa wake Instagram kwa mara ya kwanza zaidi ameamua kupost picha yake wakiwa pamoja, ikionekana kwamba ndio siku za hivi karibuni wameamua kusuluhisha hili swala na kwa pamoja kuweza kuishi kama familia kwa vile ambavyo ilikuwa ikitakiwa. Ila kwa star kimziki Diamond Platnumz ambaye vile vile alikuwa na matatizo kama haya, yeye baada ya kuweza kupatanishwa na babake mzazi, still kumekuwa na vitu ambavyo kama havijakaa sawa, yani ule usawa tu ambao ulikuwa ukionekana kwamba Diamond amekuwa karibu sana mamake mzazi, amekuwa akimsaidia sana mamake mzazi kwa kumjengea nyumba, kumpa investment nyingi sana azisimamie na vitu kama hivyo. Lakini bado kwa babake inaonekana kama ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida, yani haishi kama baba wa star kimziki mkubwa zaidi kupitia barani Afrika. Unaweza kusema tu baba wa star mkubwa zaidi kupitia hapa Tanzania, yani ile respect ambayo ilibidi ipate kama ile ambayo anakuwa akiipata Mama Dangote, okay, boss Mama Dangote. So kinachoonekana huenda Zuchu naye ataiga mfano upi baada ya kuiga kwamba kupatanisha na babake mzazi. So again hivi sasa maisha yake yatakuwaje? Ile respect ambayo anampatia Malkia Khadija Kopa mamake mzazi, inaweza ikawa ndio respect hiyo ambayo atampatia babake huyu mzazi, ama inaweza ikawa haiendani hapa kwa usawa zaidi, kwa sababu ukiangalia bado kuna watu ambao walikuwa wakiendelea kumdiss Diamond kwamba kweli babake alimkosea, lakini ilibidi tu amsamee babake na maisha yaendelee, yani kwamba amsaidie babake kama vile ambavyo amekuwa akimsaidia mamake. Yani kama babake hana nyumba, ampe nyumba, kama vile ambavyo amemnunulia mamake gari la milioni 200, basi amnunulie babake vile gari la milioni 200. Yani zile favors ambazo alikuwa akizitoa kwa mamake basi vile zihamie kwa upande mwingine, kwa sababu si amesema wazi kabisa kwamba yeye na babake wako sawa. Sasa ndo swala ambalo wengi zaidi wanatamani kuona sasa hivi kwenye maisha ya Zuchu baada ya kufanikiwa, baada ya Kuonekana kuwa karibu sana na watu ambao wanaweza kama expose kwenye mafanikio makubwa sana kimuziki na kupatana na babake mzazi. Je, hivi vitu vyote ambavyo amevipata, exposure ya maisha nzuri zaidi ambayo ameyapata na mapenzi ambayo ameyapata kwa babake mzazi, anaweza akamrudishia vile vile kama vile ambavyo amekuwa akimfanyia mama yake, ama huenda yeye vile vile akaamua kupita kwenye zile njia tu kama za Diamond, na kumleta tu kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba kila kitu kiko sawa, ili kunyamazisha tu watu wasiendelee kuongelea swala zima la yeye pamoja na babake mzazi, huku kumbe babake akiwa anaonekana kwamba hawako sawa kivile kama vile ambavyo sisi tumekuwa tukiendelea kuona kupitia mitandao ya kijamii. Na nikinukuu akiendelea kusema kwamba mwaka 2020 umekuwa ni mwaka ambao ni mwema sana kwake. So hii tunaichukulia kwamba huenda kwa mwaka 2020 basi hata baada ya kupatana babake mzazi kutakuwa na vitu vingi sana vikubwa ambavyo vinakuja. Of course wengine kwenye comment wakahisi kwamba huenda Zuchu anaweza kumwimbia babake ngoma kwenye nyimbo zake ambazo zinakuja hivi karibuni, na vile vile wengine wakasema kwamba huenda Zuchu anaweza akampa featuring babake mzazi, kwa sababu nafahamu vile vile babake alikuwa akijihusisha na muziki wa taarab. So kama vile ambavyo alimpa shavu mamake kwenye ngoma ya Mauzauza, huenda ikawa hata kwenye ngoma zingine ambazo zinakuja kwa Zuchu akaamua kumpa shavu baba yake mzazi. Hiyo tena kwa ni kama tu kufanya mziki ama vile kuonyesha tu mapenzi yao katika jamii na kuonekana kabisa kwamba hivi sasa kila mmoja yuko poa na kila mmoja yuko na lengo tu ya kuendelea kusupport kazi ya mmoja ama mwingine, na huku tukiwa tunaendelea kuishi kama familia moja. What do you think kuhusiana na swala zima kama ili Zuchu kuja na collab na babake, ama yeye kuja na collab na mamake na babake, ama kufanya kitu chochote tu kuhusiana na hali ambayo inaendelea hivi sasa kati yake pamoja na babake baada ya kupatanisha ama baada ya kuweza kuleta upatanisho baada ya kuwa na muda mrefu sana yeye kutokuwa karibu na babake huyo mzazi ambaye hata wengi zetu tulikuwa hatumfahamu, kama vile ambavyo wengi tulikuwa tukimfahamu mamake Khadija Kopa, kwa ndio mtu ambaye amekuwa akimsaidia bega kwa bega Zuchu na kumuongoza kwenye vitu vingi sana. Unaambiwa hata kusomeshwa ni mamake mzazi wa mtu ambaye amehusika zaidi, ni katika kila kitu ambacho Zuchu amekifanya nyuma ya mziki wake, nyuma kitu chochote ambacho amefanya mpaka kufikia hapo, mamake mzazi tu ndo mtu ambaye alikuwa amehusika kwenye hili swala. Ni babake alikuwa uko, lakini kwa hivi sasa kila kitu kipo shwari zaidi. What's your comment kuhusiana na swala zima kama hili, na unahisi ni kwa nini baba wengi zaidi ambao wanakuwaga hawana ukaribu na watoto wao, lakini of course wakianza tu kuwa matajiri ama kuanza kukamata pesa ama kukamata tu mafanikio, huwaga wanakuwaga wanajitokeza kuonekana kwamba wao ndio ambao waliweza kuwasomesha watoto wao, ama wao walionekana vile kuwa na watu ambao wana mchango mkubwa sana kwa ajili ya watoto wao. Kidondosha comment bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.